Huduma nyeti za intaneti zilisimama nchini Tanzania huku waathirika wakubwa wakiwa na wafanyabiashara wa mtandaoni wakiwemo madereva wa usafiri mtandao, wauza bidhaa, huduma za kibenki na kadhalika. Katika ofisi nyingi za umma na binafsi hakukuwa na huduma zilizohusiana moja kwa moja na matumizi ya mtandao, ikiwemo ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ambao hapo jana, ikiwa ni Mei 13, uliutangazia umma kwamba ubalozi huo umefungwa kwa siku mbili kutokana na ukosefu wa mtandao wa intaneti iliyoathiri nchi kadhaa za Afrika Mashariki. Ubalozi huo umeahirisha miadi yote ya konsula kwa siku ya Jumanne na Jumatano hadi mambo yatakapotengemaa. Tukio hili limechangiwa na kushindwa kuathiri mifumo ya kebo ya Seacom na AC chini ya bahari. Waziri wa Habari na Teknolojia Bwana Nape Nnauye aliuambia umma kwamba hitilafu hizo zilikuwa kwenye nyaya kati ya Msumbiji wa Afrika Kusini, huku akiwataka Watanzania kuwa wastahimilivu wakati ambapo utatuzi unafanyika kwa ushirikiano na mamlaka husika. Mpaka hivi leo bado huduma ya mtandao maarufu kwa kimombo intaneti haiko sawasawa, huku serikali ya Tanzania kupitia msemaji wake ikisema bado haijajua ni lini huduma hiyo itarejea kwa uhakika. Msumbiji na Malawi zilikuwa na athari za wastani, huku Burundi, Somalia, Rwanda, Uganda, Komoro na Madagascar zikiwa na matatizo kidogo. Hii ni kulingana na NetBlocks. Taifa la Afrika Magharibi, Sierra Leone pia liliathirika. Huduma zilikuwa zimerejeshwa nchini Kenya, NetBlocks ikiwa inasema, lakini watumiaji wengi waliripoti muunganisho usio na waya. Kampuni kubwa zaidi ya mawasiliano nchini Kenya, Safaricom, ilisema imeanzisha hatua za kupunguza kazi ili kupunguza kukatizwa. Trafiki nyingi za mtandao duniani kupitia alama za nyaya za fiber optic zilizowekwa kando ya sakafu ya bahari, na mojawapo ya ndefu zaidi ikiwa ni kilomita 15, hii ikiwa ni maili 9300 ikianzia Ureno hadi Afrika Kusini. Mnamo mwaka wa 2009, Seacom ilizindua nyaya za kwanza baharini Afrika za nyuzi optiki zinazounganisha ukanda wa pwani ya mashariki na kusini kulingana na tovuti yake. Tukio hili si la kwanza, ilishawahi kutokea mara kadhaa katika miaka iliyopita, lakini kwa mwaka huu ni tukio la tatu kutokea, na inaelezwa kwamba matukio ya aina hii hutokea angalau mara 100 kwa mwaka. Nchi kadhaa za magharibi na kusini mwa Afrika zilikumbwa na matatizo kama hayo katikati ya mwezi Machi kwa sababu ya kuharibika kwa nyaya. Intaneti ni mfumo mkubwa ambao mamilioni ya kompyuta na mifumo ya uendeshaji wa mfumo aina zote yanaweza kuunganisha. Hii ina maana ya mahusiano ya dunia yote pamoja. Inakadiriwa kuwa hadi kufikia Juni 30 mwaka 2009, watumiaji wa huduma ya intaneti ilikuwa bilioni 1.67 duniani kote. Tanzania tunapata huduma hii kupitia mikongo mitatu mikubwa, yaani 2 Africa ambayo inategemewa kuanza mwaka huu, East African Submarine Cable System AC na Seacom ambazo hizi ndizo zimepata hitilafu. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.